Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, mtazamaji, karibu tena kupitia chaneli yako pendwa ya Siri za Bongo, na hapa lengo kubwa ni kukujuza vitu ambavyo viko sirini na vingine hauvijui kabisa. Basi leo hii nataka nikuletee makanisa yanayosemekana, yanayosadikika yapo chini ya ulimwengu wa Illuminati au Freemasonry au Freemason. Yote hayo unaweza ukayatamka hivyo. Na kwa nini wamesema yapo chini ya Freemasonry au Illuminati? Ni kwa sababu tu wapo kwenye chama ambacho ni kikubwa, kipo chini ya Illuminati au Freemason, na chama chenyewe ni WCC au World Council of Churches. Ni jumuiya yenye wanachama zaidi ya makanisa 350 duniani ambayo yana waumini zaidi ya watu milioni 500. Makanisa ya WCC unaweza ukayapata popote mikoani duniani na hasa katika makanisa ya Orthodox duniani, yani mashariki mwa Asia. Makanisa yenyewe ni kama ifuatavyo, ama kwa ni machache na ni baadhi ambayo nimeyataja, lakini bado mengine yapo mengi sana na nitataja machache tu. Kuna kanisa moja ambalo liko linajulikana kwa African Instituted, Anglicana, Baptist, Evangelical, Lutheran, Methodist, Moravian, Old Catholic, Pentecostal, United au Uniting and Free Independent au Independent churches. Lakini pia kuna makanisa mengi mengi ambayo yapo, lakini kwa makanisa ambayo yanasemekana yanasadikika yako chini ya Illuminati Freemason ni moja wapo kanisa la Anglikana. Kwa hapa Tanzania Anglikana, Baptist, makanisa yote ya kievangeli kwa sema ya Waevangelisti sijui na nini, lakini pia kuna Lutheran, Moravian na kanisa la zamani la Katoliki, lakini pia kuna makanisa ya Kipentekosto, kuna baadhi ya makanisa mengine hapo chini ya Illuminati. Na ndio maana ukiangalia kuna makanisa mengi pia, ukiangalia Kipentekosto kuna alama fulani hivi za ya Kifreemason au za Illuminati. Kanisa hili la, na leo hii tunaanza na kanisa la Anglikana. Aina ya kanisa ni Anglikana Churches, linapatikana katika Tanzania, lakini lina waumini zaidi ya 2000, lakini linaongozwa na mchungaji, lakini pia ni wanachama wa hivyo vyama. Kuna CCT na ACC. AACC ni vyama ambavyo wamejiunga nao, lakini hawa jamaa au hili kanisa lilijiunga rasmi mwaka 1948, lilijiunga katika chama cha WCC. Ilikuwa mwaka 1948. Kanisa la Anglikana lina zaidi ya dayosisi 18 Tanzania bara na zaidi ya dayosisi 2 Tanzania visiwani. Mtazamaji, ni hivyo, ni vitu ambavyo vipo kabisa na vinafanya kazi, na hata ukiangalia kwenye mtandao ukaingia ukaangalia ni nini hii nini WCC au World Council of Churches, ukitaka kujua na makanisa yake yako mengi mengi mno. Mtazamaji, ninachokiongea nimekikuta na kimeonekana kipo, lakini kwa makanisa haya inasemekana yako chini ya Illuminati au Freemason kwa sababu ya hiki chama kiko chini ya Freemason. Basi tuendelee tuangalie kanisa lingine kwa hapa Tanzania linalojulikana kwa Katoliki ya zamani au unaweza kusema Katoliki ya kale. Ni kikundi cha makanisa ya kitaifa ambayo mara nyingi hutofautiana na Roma. Neno kale Catholic au neno Katoliki ya zamani lilikubaliwa maana ya Katoliki ya awali. Wakristo wa kale Katoliki linajumuishwa sehemu tatu. Moja, kanisa la Utrecht ambalo lilianza mwaka 1724, wakati sura yake iliendelea kuwa na haki ya kale ya kumchagua askofu mkuu wa Utrecht dhidi ya upinzani wa kutoka Roman. Lakini pia kitu cha pili, makanisa ya kale ya kanisa la Ujerumani, Australia na Uswisi ambao walikataa kukubali mafundisho ya kutokuaminika na mamlaka ya kawaida ya Papa kama inavyoelezwa na Baraza la Vatican la 1870.
Lakini kitu cha tatu, makundi madogo ya asili ya Slavi, haki za kanisa za kitaifa kati ya Poles nchini Marekani mwaka 1987 na Croats mwaka 1924 zimesababisha kuanzishwa kwa kanisa la taifa la Kipolishi huko Amerika na Poland, na kanisa la kale Catholic, yani la Old Catholic la Croatia. Kwa bahati mbaya, kanisa la taifa la Kipolish la Amerika na Kanada liliondoka Umoja wa Utrecht mwaka 2003. Mazungumzo ya kanisa Katoliki ya kale au Orthodox yamefanyika tangu mwaka 1931. Mkataba wa masuala ya muhimu ya kitheolojia na wa kidini uliofikia mwaka wa 1987. Ikumbuke tu Orthodox ni makanisa ambayo yapo huko, lakini pia ni mfumo tu wa Illuminati kuandaa hivyo vitu vyao inavyosemekana, lakini si inavyosemekana ndivyo hivyo wanavyodai watu na baadhi ya vitabu vinavyoelezwa na hizi siri ambazo ziko chini chini. Lakini pia kuna kanisa lingine la Kibatisti. Hili kanisa la Kibatisti ni kanisa la kisasa limeanzishwa huko Uholanzi mnamo mwaka 1909, mwaka 1609 na John Smith, mchungaji ambaye alikuwa amevunjika mbali na kanisa la Uingereza. Aliendelea kuwa kanisa linapaswa kupokea wanachama wake kwa ubatizo baada ya kukubaliana na imani yao, na kwa kuwa mtoto hawezi kufanya hivyo aliamua kubatizwa watoto wachanga. Kwa hiyo wao walikuwa hawabatizi watoto wachanga. Kuenea kwa makanisa ya Kibatisti kuliathiri sana na harakati za uamsho wakati wa karne mbili zifuatazo. Mfano, mnamo mwaka 1891 Wabatisti wakuu na Waislamu walishiriki katika umoja wa Wabatisti wa Uingereza na Ireland. Wabatisti ni dhehebu kubwa zaidi nchini Marekani. Kuna jumuiya muhimu za Kibatisti nchini India, Brazil, Nigeria, Uingereza, Romania, yani uko Roma na lakini pia na Ukraine. Lakini ni kanisa la ulimwengu na Wabatisti hushuhudia katika nchi nyingine nyingi duniani pia. Wanasema Wabatisti hutambua tu Biblia, hakuna imani kama mamlaka ya kumfunga. Chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, kila kanisa linaweza kutafsiri maandiko na kubuni maisha ya jumuiya yake. Katiba ya taasisi isiyoelezea haina kuruhusu muundo wa kanisa kuu, lakini inalenga vyama vya ushirika na makusanyiko ya makanisa binafsi. Hiyo ndivyo kanisa la Baptist. Lakini hawa watu pia waliweza kujiunga katika chama cha WCC na kanisa lingine wa makanisa mengine wanasema Evangelical Churches, yani makanisa ya Kiinjili. Luther alitumia neno mwinjilisti kwa Wakristo wote ambao walikubali mafundisho ya Sola Gratia ambayo aliona kama moyo wa Injili, Evangelion. Mnamo mwaka 1700 neno hilo limekuwa Ulaya katika neno la kawaida la Kiprotestanti au katika maneno ya lugha ya Kijerumani Lutheran. Katika Uingereza hata hivyo, maneno ya uamsho wa Kiinjili inaonekana kuwa yametumiwa kutoka karibu mwaka 1750 kwa Injili ya kuamka kidini inavyoongozwa na Wesley. Na baadaye wawakilishi wa uamsho walijiita wawe wainjilisti. Wakati wa karne ya 18 sifa zilikuwa ni uungu wa kibinadamu, uaminifu na maadili na uhamasishaji. Vipengele vilibadilishwa hatua kwa hatua na uzoefu wa kibinafsi wa ukombozi katika Kristo, wasiwasi wa kiinjili, wasiwasi wa kijamii na kidini cha kukiri. Makanisa ya Kiinjili yameongezeka kwa kiasi kikubwa katika nusu ya pili ya karne ya 20 na kuendelea kuonyesha nguvu kubwa Hasa katika kusini mwa Afrika. Ufufuo huu unaweza kuwa sehemu kuelezewa na ukuaji wa ajabu wa Pentekosti na kuenea kwa harakati ya kadhifa. Angalia chini ya makanisa ya Pentekosto ambayo yanahusishwa sana na uinjilisti. Wainjilisti pia hufanya wachache wa kawaida katika makanisa ya Kiprotestanti na ya Anglican. Kwa hiyo haya makanisa na yenyewe yalikuwa hivyo na waliweza kujiunga na WCC. Lakini kuna kanisa lingine la mwisho ambayo inasemekana liko chini ya Freemason, Illuminati, ambapo wao ni Moravian, makanisa ya amani na Moravian ya kihistoria. Mwaka 2013 makanisa ya amani na ya Moravian na ya kihistoria ikiwa ni pamoja na Mennonite, Bethlehem na marafiki wa Quakers aliamua kuwakilishwa katika miili inayoongozwa ya WCC, katika miili au mihimili inayoongozwa na WCC kama familia moja ya kukiri na kukusanya, kama vile wakati wa mikutano ya kukiri kwenye matukio au mikutano ya WCC. Unitas Fratrum au kanisa la Moravian ni tawi la kanisa la Kikristo ambalo lilianza maisha yake tofauti katika Bohemia, Ulaya ya Kati mwaka 1457. Ilizaliwa na ufufuo mkubwa wa imani mwishoni mwa zama za kati kutokana na uamsho wa kidini huko Bohemia. Kanisa la Moravian lilisisitiza katika historia yake kwamba ushirika wa Kikristo haujui kizuizi cha taifa au rangi. Mtu yoyote anaweza kuingia katika hiyo dini na akafanya ibada yake kwa uhuru bila tatizo lolote lile. Haibagui dini, rangi, kabila. Wewe ukitaka kusali unaenda kusali. Leo zaidi ya 70% ya Wakristo wa Mennonite wanaishi Afrika na Asia na Kilatini Amerika. Mtazamaji, kwa hiyo hayo ni makanisa ambayo inasemekana eti yapo chini ya Illuminati na Freemason, kwa sababu WCC ni chama ambacho kiko chini ya Freemason. Basi kama una dukuduku lolote, toa maoni yako hapo chini, sihitaji matusi, mimi nimeeleza kama vile ilivyo, na ukiweza kufuatilia zaidi kwa undani basi utakuwa umefanya vyema na utakuwa umenisaidia pia. Toa maoni yako kupitia ukurasa wa comment hapo basi, ili tuende sawa. Ulikuwa na mimi Msadatu, tukutane tena kipindi kijacho. Bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.